Ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2021. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Arusha kumkuta na hatia aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili akiwemo Sylvester Nyegu na Daniel Mbura katika kesi ambayo ilikuwa ni ya unyang'anyi wa kutumia silaha na kumkuta na makosa matatu, akapunguziwa adhabu ya miaka 30 30 kwa makosa yote na kubakia akitumikia miaka 30 jela. Baada ya mwezi mmoja na siku kadhaa kupita, hatimaye leo hii mawakili wake wanatueleza hatua iliyofikia ya wao kufanikisha kusajili hukumu, kusajili rufaa ambayo wameiwasilisha mahakamani kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo, ambapo wanaeleza kwamba tarehe 13 ya mwezi wa 12 utakuwa ni mwanzo wa kuanza kusikiliza shauri hilo, na wamemtaja jaji mahususi ambaye atasikiliza shauri hilo. Tupo na wakili wa mtuhumiwa wa pili ambaye ni Sylvester Nyegu. Wakili huyu anafahamika kwa jina la Edmund Ngemela. Anatueleza kwa namna ambavyo rufaa hiyo inaenda kusikilizwa na namna ambavyo wao kama mawakili wameweza kutimiza wajibu wao.
Sasa hivi ni rufaa namba 129 ya mwaka 2021 ambayo inatokana na shauri la jinai namba 105 la mwaka 2021. Kwa sasa hivi ni rufaa namba 129 na tunashukuru kwa niaba ya mshtakiwa namba 2 kwamba tumeshapata nyaraka zote, rufaa imeshasajiliwa na imeshapangiwa jaji atakayesikiliza shauri hilo, na shauri hili limepangwa tarehe 13 mwezi wa 12, kwa hiyo mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo shauri limepangiwa Jaji Philip.
Labda vitu gani ambavyo nyinyi hamkuridhika navyo kwenye hukumu ya awali ambayo imepelekea hadi mkakata rufaa?
Viko vitu vingi sana ambavyo ni vya kisheria ambavyo ndo tumevikatia rufaa na tunasubiria kwamba tupate audience au tupate mahakama itupe nafasi ya kuzungumza. Hoja zetu kama tulivyosema ni zinazidi hoja 10 za kisheria. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mahakama itatusikiliza na tuna imani kwamba haki itatendeka.
Kuna watu Kuna watu wanahisi ni mapema sana kukata rufaa wakati kuna shauri jingine linaendelea.
tutakubalika.
Kisheria nyinyi mnalipimaje hili?
Wakati unajibu hilo ulizungumzia bwana, kwenye hiyo tarehe 13 itakuwa ni kwenye hatua gani, ni kutajwa au ni kusikilizwa?
Tarehe 13 ni kwa ajili ya kutajwa mbele ya Mahakama Kuu, na utaratibu wa kisheria ni kwamba unataja, mahakama inataja, alafu of course hatusemi kwamba ni kutajwa tu, kwamba kwa ajili ya amri mbalimbali ambazo zitaonekana zinafaa, na mahakama inapanga hivyo kwa ajili ya kuona kwamba kama labda upande wa pili ambao ni wajibu rufaa kama wamepata nakala na kama vitu vyote viko sawa, basi ndo tunaendelea. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba ni sawa na tunashukuru mahakama kwamba utaratibu ni mzuri na kila kitu kinaenda vizuri.
Mtakuwa mawakili wangapi upande wa utetezi?
Siwezi kulizungumza hilo sasa hivi kwa sababu swala la mawakili ni swala la washtakiwa warufani. Warufani ndio wanaweza wakaamua kwamba mawakili watakuwa wangapi, kwa sababu mteja wakati wote anaweza akakupa kazi, anaweza akakunyang'anya. Kwa hiyo ni vigumu kusema kwamba watakuwa wangapi.
Unahisi rufaa hii inaweza ikaathiri mwenendo wa hii kesi ya pili ambayo ni ya uhujumu uchumi ambayo imekuwa ikisikilizwa mfululizo?
Sisi hatuzani hivyo kwa sababu kila shauri zina nani zake na taratibu zake. Hii kwa ni kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo tunakatia rufaa ni uhujumu uchumi, kwa hiyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Sisi hatuamini kwamba inaweza ikaathiri kitu chochote.
Tarehe 13 ya mwezi wa 12, elewa tu kwamba ni mchaka mchaka mwingine tena wa kufuatilia kesi ambayo itakuwa ni rufaa sasa ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Bura, ikiwa ni rufaa ya kesi ile ambayo ya awali kutoka katika mahakama hii ambayo imo katika kituo cha utoaji haki jumuishi hapo maeneo ya Sekei jijini Arusha. Mimi ni mwandishi msomi, Instagram nafahamika kama Le Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza ukatufuatilia huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.